Kamati Kuu jana ilipokea taarifa ya maandalizi ya mchakato wa kura ya maoni ya katiba inayopendekezwa na kuyatafakari kwa kina maandalizi ya mchakato huo. Baada ya kutafakari na kuzingatia changamoto mbalimbali ambazo zimeonyeshwa kwenye taarifa hiyo, Kamati Kuu ya CCM imeishauri serikali kushauriana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi wakizingatia changamoto mbalimbali ambazo zimeonyeshwa katika mchakato wa maandalizi ya kura hiyo, na huku wakizingatia hali halisi ya mchakato huu, kutafuta njia mwafaka ya kulishughulikia na kulihitimisha swala hili kwa maslahi mapana ya taifa letu. Kwenye taarifa iliyowasilishwa kwenye Kamati Kuu kuna changamoto mbalimbali ambazo zimeelezwa na idara husika. Changamoto hizo kwa dalili yoyote ile na kwa hali halisi inaonyesha ratiba ina tabu ya mchakato huo, na kwa kuzingatia kwamba mwaka huu tuna uchaguzi mkuu ambao ni swala la kikatiba, lipo kikatiba, tunadhani sasa ni wakati mwafaka serikali na Tume ya Taifa ya Uchaguzi wakakaa pamoja, wakatafakari na kushauriana na kutafuta namna bora ya kulishughulikia jambo hili, na kwa kweli kutafuta namna ya kulihitimisha jambo hili kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa letu.